Ya moja kwa moja kutoka studio zetu za Channel 10 zilizoko mtaa Zaramu na Jamhuri. Kipindi hewani ni Asubuhi Njema, na sasa ni ule wasaa wa kuletea udondozi wa magazeti, na anza na gazeti la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo, habari kubwa kabisa ni kuhusiana na ziara ya Rais Jacob Zuma wa nchini wa Afrika Kusini hapa nchini, ambapo habari kubwa inasema mambo 11 kuinufaisha Tanzania kwa Afrika Kusini. Magufuli aomba kuungwa mkono reli ya kisasa. Pichani hapo anaonekana Rais John Magufuli akizungumza na mgeni wake Rais wa Jamhuri ya Afrika Kusini Jacob Zuma Ikulu Dar es Salaam. Hiyo ni jana. Picha hiyo na Mohamed Mambo. Majira, gazeti huru la kila siku, yenyewe linaandika Rais Magufuli amkuna Zuma, akubali ombi lake kusaidia ujenzi reli ya kati ya kisasa, washuhudia utiaji saini hati za ushirikiano Tanzania na Afrika Kusini. Wafanyakazi 260 wakimbia uhakiki wa vyeti, ukurasa wa 4 huo. Uhuru ukweli daima na ndiye linaandika vigogo wa Halotel wapanda kizimbani, ni watu 6 wakiwemo wakurugenzi wa kampuni ya Veltel Tanzania Limited wamepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa kukabiliwa na mashtaka 10 likiwemo la kuitia hasara ya shilingi milioni 459 mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA. Profesa Muhongo kutia saini mkataba wa Tanzania kuuza muhogo China. Fikra ya kinifu Mtanzania, uchaguzi bunge la Afrika Mashariki, Chadema CCM waumizana. Ukurasa wa pili unaandika habari hiyo, lakini kuna picha hapa ya Lawrence Masha, waziri wa zamani wa mambo ya ndani ya nchi. Hayo, wabunge CCM wazidi kunyukana, kauli za Nape Kitwanga za tibua nyongo bungeni. Haya, Zuma ashusha neema, uwekezaji shilingi trilioni 2.4 zipo katika biashara kati ya Tanzania na Afrika Kusini. Miundombinu Afrika Kusini kusaidia mkopo wa gharama nafuu ujenzi wa reli ya kisasa. Haya, ajira, walimu wa Kiswahili kwenda kufundisha katika vyuo Afrika Kusini. Hizo ndio neema 11 zilizomo katika ushirika huo. Sauti ya Watu Tanzania Daima lenyewe linaandika wabunge wa CCM waichoka serikali, Msukuma ataka ukaguzi wa vyeti kwa mawaziri wa bunge, Kangi kuzungusha sauti za watakaopitisha bajeti. Kuna nukuu mbalimbali hapa zinaonekana za wabunge katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na picha zao hapo, yuko Nape na uye Kangi, yuko Msukuma, yupo Kitwanga. Haya, majeruhi ajali ya wanafunzi kwenda Marekani kesho, ukurasa wa pili. Haya, Mbowe ambana waziri mkuu bungeni, ndivyo ninavyoandika gazeti hilo. Kwenye Daily News. Daily News inaandika Tanzania sasa yalenga kuomba mkopo kwenye umoja wa nchi tano za ujio wa Zuma hizo. Haya, Rais Jacob Zuma inaandika pale mgeni wetu Jacob Zuma, rais wa Afrika Kusini, akikagua gwaride la heshima alipowasili viwanja vya Ikulu Dar es Salaam. JPM awasihi wa Afrika Kusini kuwekeza Tanzania. Kushoto pale chini, Umoja wa Ulaya umeialika Tanzania katika meza ya mazungumzo kuhusiana na makubaliano ya kiuchumi baina ya umoja huo na Jumuiya ya Afrika Mashariki EPA, ambao Tanzania imegoma kuusaini mpaka pale itakapojiridhisha kwamba na utakuwa na manufaa kwa nchi yetu. Michezo, tunaanza na gazeti hilo hilo la Daily News. Simba katika vita ya kufa na kupona Kuweka mhai matumaini yake ya kutoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Leo uwanja wa Taifa Dar es Salaam inaikaribisha Stand United. Haya, Mbeya City ina ufunguo muhimu wa utakaofungulia mtu mlango wa ubingwa. Ni ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu inakuja kucheza na Yanga jijini Dar es Salaam. Tanzania Daima, Simba kupindua tena. Toto ya hapa kufa na Azam Football Club. Haya, Sport Pesa yatekeleza ahadi Serengeti Boys. Mtanzania, Simba ndani ya mtihani ligi kuu bara, ikipoteza kwa Stand ubingwa bye bye. Aya, ajibu Mo Mwanjale wang'ang'aniwa kubaki Simba Sports Club. Aya, kuna kibonzo hapa Didi, ngoja tuwasomee watu. Kuna jamaa amefika kuomba kazi, lakini ukiangalia staili yake anaombea kazi kwa bosi hapo, hiyo ni kiboko. Jamaa anamwambia naomba kazi bosi, yani anamwamuru naomba kazi bosi. Bosi anajibu kalete vyeti vyako. Jamaa baada ya kusikia vyeti sasa ndo kakaa chini sasa. Anasema atakayefanya kazi ni mimi ama vyeti? Jamaa anamuuliza bosi, bosi kabaki anajiuliza na kushangaa. Nishawaambia kwamba majibu yanaweza kuwa jibu kwa jibu, maelezo mafupi ama maelezo marefu, yote ni majibu. Haya, Uhuru, Simba stand haponi mtu. Haya, Banda toka kivingine, huyu ni beki kiraka wakati wa timu ya Simba Abdi Banda. Kagera Sugar yagomea red card. Haya, Majira ni vita ya Zidane Allegri, ni ligi ya mabingwa Ulaya, ni fainali ya kiaina. Kumbuka Zinedine Zidane ni kocha Real Madrid, lakini alishawahi kuwa mchezaji wa Juventus. Haya, Simba ikikosea tu basi, ndivyo ndivyoandika Majira. Haya, Habari Leo linaandika Simba karata ya mwisho, Mbeya City yadai sio uchochoro wa Yanga. Haya, pichani kuna picha hapa, Rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma akipiga ngoma wakati alipowasili Ikulu jijini Dar es Salaam. Kweli jasiri aache asili. Championi Yanga kutangaza ubingwa leo, ndivyo linavyoandika gazeti hilo. Man United yatinga fainali Europa kibabe. Haya, rekodi za Yanga Simba Sports Club usiku, Simba kicheko. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hilo, hawazuiliki, ndivyo linavyoandika gazeti hilo. Akisikia kibonzo hiki Sadidi, sikia hii, ushai kuisikia mahala, kisikia mtazamaji wa Channel 10. Kuna mchezaji, yani wachezaji wawili wa timu tofauti, lakini mmoja anamuuliza mwenzake, huyu mwenzake kaja na misumari afu ana nyundo. Sasa mwenzake anamuuliza, vipi tena mwenzetu unaingia na misumari na nyundo uwanjani? Jamaa mwenye hivyo vifaa anajibu, nilisikia wanasema mchezaji akipigwa misumari kiwango kinashuka. Sasa nataka nimpige misumari ule forward wa timu pinzani ili asinizidi ufungaji. Wale wapenda michezo wale wanajua misumari ni kitu gani. Kwa wale ambao si wapenzi wa michezo lakini wanaangalia Channel 10 kwa faida yako, misumari inayotajwa hapa ni ulozi. Haya, bingwa pointi 3 Simba za tua rasmi FIFA. Haya, Simba mnajisumbua ni kauli ya Yanga kwa mjibu wa gazeti hilo. Ngoma akubali yaishe. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hilo, amekasirika Guardiola apania kuvuta mastaa kwa pauni milioni 200. Yumo Sanchez, Walker, yumo Bonucci na Mendy ndani. Nukuu inasema upande wa kushoto beki wa Monaco Benjamin Mendy na Saidi Kolasinac wa Schalke 04 pauni milioni 7 kila mmoja. Tumalizie na kibonzo cha Mwagito. Jamaa huyu ni mkubwa anaongea na mtoto. Huyu jamaa mtu mzima anamuuliza mtoto, kwa nini unaniuliza kama nimewahi kuichezea timu ya Yanga? Dogo anajibu, si ulisema umewahi kupanda ndege?
Yale mambo ya wakimataifa yamejitokeza hapa. Basi mtazamaji wa Channel 10, mpaka hapa mimi ndio nahitimisha kipindi hiki cha Asubuhi Njema.